Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi anara alwujuda bital'ati khairil bariyya Sayyidina Muhammadin alayhi salatu wassalam, qamar alhidayati wa kawkab alinayati rabbaniyya, misbah arrahmati almursala wa shamsi ad-din alislam, man tawallahu mawlahu bilhifdhi walhimayati warriayati sarmadiyya, wa a'la maqamahu fawqa kulli maqam, وفضله على الأنبياء والمرسلين ذوي المراتب العلية، فكان للأولين مبدأ وللآخرين ختام. نشهد أن لا إله إلا الله وحده، وصدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسيا بتقوى الله وطاعته فقد فاز المتقون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ndugu zangu katika imani, awali ya yote ni tahmidi na shukurani zimwendee yule anayestahiki kwenye usimamiaji unaomhusu mwanadamu, na si mwingine ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ndiye aliye na sifa za kuweza kuwatimizia mahitajio kila kilicho kiumbe. Kinategemea sehemu kubwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala afanye wajibu wake, kama alivyokuwa na wajibu wa kumleta duniani, aliwajibika ndani ya maisha yake ya duniani, yeye ndiyo msimamiaji wake. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala kiumbe hicho atakitimizia mahitaji yake. Rehma na amani za ziada zimfikie mtukufu wa umma Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumheshimu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila aliyeweza kupata maisha ya kuidiriki mfungo tatu huu ajue ana sehemu kubwa ya maisha yake ambayo ya akhira tayari yashakatika, na maisha yake ya duniani pia tayari yashafunga. Leo kwa auni ya Allah na taufiki yake tunahitaji tukumbushane baadhi ya majambo yaliyo na wajibu yakumbushwe. Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye aliye fasaha na yeye ndiye aliye mjuzi wa kuweza kuyazungumza maneno kwa utimilifu na kwa kupangika na kwa heshima ile inayostahiki yapewe maneno hayo, maamrisho hayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala akianza maneno yake matukufu yanayopatikana katika Suratu Tauba na aya ya 71, Allah Subhanahu wa Ta'ala tukitangulia kwa kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, walmu'minuna walmu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'dhin. Haya ni maisha ambayo yana sifa na wenye kusifiwa ni wanadamu, ambao wanadamu hawa wanaishi sehemu kubwa wanategemea kazi za Allah Subhanahu wa Ta'ala ziwanufaishe, na wao pia Wamridhishe bwana wao ili wanufaishwe, bimaana lazima wayafanye yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kwao anayataka wayafanye. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akisema walmu'minuna, ameangalia majumba ya watu ambao wanaishi kwa imani. Hawa waumini wakiwa ndani ya majumba yao wanatathmini imani yao, usalama wa imani yao, usalama wa maisha yao. Hata hivyo hivyo, si kwa kuishia ndani ya majumba yao, na hata wakitoka katika milango ya majumba yao, kuyaacha majumba yao, wanatathmini imani yao walionayo, wanayotoka nayo, watarudi nayo ikiwa salama. Ufundi wake Allah ameanza kwa kiumbe alichokiumba na akakistawisha hapa mgongo wa ardhi, ambaye ni mwanadamu wa kiume, alafu akaja na mwanadamu wa kike. Walmu'minuna, Mwenyezi Mungu anazungumza na waumini wote wa kiume. Walmu'minatu, na waumini wote wa kike. Hawa wana nini? Wanatakiwa kumsikiliza Mwenyezi Mungu anataka nini. Wanatakiwa kufuatilia Allah amewaleta humu ndani ya ardhi au juu ya ardhi wafanye kitu gani. Baadhuhum awliyau baadhi, wanaume wataendelea kubaki kuwa wachungaji kwa wanaume wenzi wao na mpaka kufika kuwachunga wanawake, na wanawake pia nao watakuwa wachungaji wa kuwachunga wanawake wenzi wao, lakini pia bado wataendelea kuwachunga wanaume. Baadhuhum awliyau baadhi, wao wanaume na wanawake imetosha kabisa kuwa hawa menendo yao inayohitajika ni mwanaume amchunge mwanamke na mwanamke amchunge mwanaume, na mwanaume achungane na mwanaume mwenziwe, na mwanamke naye achungane na mwanamke mwenziwe. Wanapochungana kunahitajika manufaa. Haya manufaa yanapatikana kwa zipi njia? Moja ya safari ili wanufaike, yaamuruna bilma'rufi, wao wenyewe kwa wenyewe wakiamrishana maisha yao yote yaliyo mbele, ambayo mengi yao hawayajui yatafunga lini, wakawa na kazi ya kuambizana, fanyeni mazuri, tufanye mazuri. Mazuri ndiyo yanayotupaswa, kwa sababu tumeletwa katika sura ya sisi na kusifiwa pia kwamba walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, kwamba ni hakika kabisa huku kuumbwa kwa mwanadamu si katika sura tu, si katika umbile tu, sifa yake yeye mwenyewe hawe ni mshika mazuri, afanye wema. Ndio maana mpaka Mtume akabisha hodi kwa hao hao waumini akasema, man la yarhamu nnasa la yarhamuhu Allah, man la yarham la yurham, wa man la yaghfir la yughfar lahu. Ambaye hatokuwa na tathmini ya maisha yake ajitakii mazuri, ambaye hakai akatathmini alipo na anaishiaje, hakika hajitakii mazuri. Lakini yoyote atakayejitathmini alipo na ataishia wapi, anatafuta njia ya kuweza kuyafanya mazuri. Yoyote asiyeweza kusamehe, bimaana maisha ya wanadamu kuna kukoseana, na ndipo inapotengenezeka imani, na ndipo inapodhihiri imani ya mtu.
Kwa kupitia makosa ndipo utakapoweza kuifahamu heshima ya mwanadamu mwenzio, ya muumini mwenzio. Akakusemesha maneno laini, mepesi, mazuri, hata na wewe utapata sehemu ya kuamini huyu ni muungwana, huyu ni chaguo la Allah. Wakipatikana watu wawili kama huyu, maisha ya mitaani yote yatakuwa ni salama. Lazima zipatikane sifa apewe mtu sampuli hiyo. Lakini wayanhauna anil munkar, hawaishii kuamrishana mazuri tu, na wanaendelea mpaka yale mabaya yakiwa majumbani, yakiwa mitaani, yakiwa kazini, wao wanapeana sehemu ya darasa kama ni sehemu ya wao wapate salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukienda kuyaangalia maagizo ya Mustafa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, anasema kuna watu special ambao ndio wanaohitajika kufanya kazi hii. Kama inavyowezekana mpisha tu mtu afanye kazi ambayo hajamwamini wala hajamuona, haiwezekani. Mpaka akuamini kwamba hiyo kazi unaiweza, ndiyo nafasi atakupa. Na akikupa nafasi hiyo, bimaana amejiridhisha. Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam akisimuliwa na miongoni mwa ashabi zake taarifa ambazo ni maisha mazima ummat Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wataishi hivyo. Mtume akasema, fa amma alladhi ya'muru bil ma'rufi yahtaju ila khamsati ashiya, yule mtu ambaye tayari ashajilea kwenye malezi ya yeye anaitaka nafasi ya heshima, awe katika sehemu ya kuamrisha watu wafanye mambo mazuri, analazimika kupata mahitajio ya kuyafahamu mambo matano. Au wale watu ambao bado pia dhikri, ukumbusho wa umuhimu katika sehemu ya wao kuamrisha wema haujawafikia, lakini pia na wao wakifikiwa watahitaji wafanye, bimaana lazima wafatane na mambo matano. Jambo la kwanza, awaluha alilmu, ili uweze kufiti kuamrisha watu wafanye mazuri na uwakataze watu mabaya, bimaana hayo yanapatikana katika usomi. Hiyo ilmu yenyewe tayari ishajitosheleza kwamba ina hizo sifa mbili, na ina sifa mbili ambazo sifa zenyewe yeye msomaji mwenyewe kwanza, moja kwanza, kila anachokisoma kinamtosha kwamba tayari ndani ya anachokisoma yeye ndiye anayekatazwa. Kule kukatazwa yeye, iliyobakia nafasi kwamba je, amekatazika? Baada ya kukatazika yeye, imebakia nafasi ya kukataza wenzake kwa kupitia ilmu. Ilmu hiyo nafasi ya kwanza. Lakini kwa maneno ya Mustafa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam amesema, lianna aljahila la yuhsinu al-amra bil ma'ruf, kwani mtu ambaye hakuitafuta elimu na hakuwa na mpango wa elimu, yeye alikuwa na maisha tu ya ujinga ujinga, uzembe tu, na kama atachukua kibali cha yeye kuamrisha mazuri, hawezi kuamrisha mazuri kwa uzuri, hawezi kufanya vizuri kwenye kazi ya kuamrisha mazuri, kwa sababu chombo cha uzuri yeye mwenyewe amepungukiwa, hana.
Ili afiti lazima kile chombo ambacho kinafanya kazi, ambacho ndiyo chombo muhimu, awe nacho, ambacho ni elimu. Sallallahu alaihi wasallam akasema, wathani, na jambo la pili, an yaksida bihi wajha Allahi taala. Tunajua hata watu ambao wana elimu Allah amewaahidi adhabu. Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Baqara, sura ambayo hiyo inazungumzia miujiza iliyotakiwa kudhihirika, lakini akapatikana ng'ombe ikawa ni majibu ya lile lilotia shaka. Sasa Allah anasema hivi, anawaahidi watu ambao wenye elimu, anasema fawailun lilladhina yaktubuna alkitaba biaidihim thumma yaquluna hadha min indillah liyashtaru bihi thamanan qalila fawailun lahum mimma katabati aidihim wa wailun lahum mimma yaksibun. Ni wasomi hao, lakini historia yao bado wanapatikana katika Mayahudi na Manaswara, lakini inavyofahamika na ndivyo ilivyo maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, aya chache hayaharibiki. Kutokea yalipoanza kustawi katika mgongo wa ardhi, yakaingizwa kwenye akili za wanadamu mpaka leo na mpaka tutakapotoka sisi na watakaofuata, maneno haya Allah bado yako hai. Bimana kama kutapatikana wasomi wa kileo wawe na janja janja nyingi, bado adhabu hii hawaponi. Ili wapone ni lazima wayaone yale maneno ambayo yana makasidi katika khairati, katika maaruf, wao waishi na maisha hayo. Allah subhanahu wa ta'ala akasema tena, yeye mara nyingi achagui wa kumsema. Hata ukiwa mkubwa na ukubwa wako Allah anakusema. Akawaambia waumini ambao ndani yake wanapatikana maimamu, mashehe, watu ambao wenye sifa za ukubwa, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'aluna kabara maktan inda Allahi an taqulu ma la taf'aluna. Nyote nyinyi ambao tayari mlikuwa kinyume na Uislamu hamuufahamu, lakini Uislamu umefika hivi sasa mnaufahamu na mnajua kwamba duniani chombo ambacho kinaongoza usalama na amani ya maisha ya viumbe vilivyomo duniani ni Uislamu. Kwa nini sasa nyinyi haya maneno ya muongozo mnayo, lakini bado mnabakia kwenye magazeti tu na makaratasi tu na vinywani vyenu, lakini katika matendo nyinyi mmekuwa wadhaifu na wanyonge? Hamfanyi kama mnavyoongoza, kama yanavyotoka katika vinywa vyenu kwa usahihi na ufasaha. Kwa nini iwe hivyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ikiwa watu wawili tayari tumeweza kuwafahamu kwamba mtu wa kwanza ni mtu mwenye elimu, ambaye mtu huyu kwa elimu yake iwanufaishe wasiokuwa na elimu, lakini na wale ambao kwamba hawana elimu, hata kama wataweza kuamrisha watu, watawaamrisha watu kwa takallufi, kwa sababu tu amesikia, si kwamba anakijua hicho anachokisema, kwa sababu amesikia shekhe kasema, mwana wa chuoni kasema, na yeye akienda kumfosi mtu ana nguvu zote. Tukija mtu wa tatu, Ikiwa mtu wa pili, an yaksida bihi wajha Allahi taala wa izaza dini, kwamba mtu wa pili makasidi yake sehemu ya kuwaelekea watu kuambia fanyeni mazuri, yeye anaamini kwamba yeye anachokitaka ni Uislamu uheshimike. Yaani anajitathmini, baada ya mimi nikiwa sipo kwenye mgongo wa ardhi, Uislamu nimeuachia jambo gani? Uislamu nimeunufaisha kitu gani uwepo wangu mimi? Hayo ndiyo makusudio. Sawa sawa kwa wenye tathmini ya kuweza kutathmini mali zao, kuwaachia watu wao, kutokuwa na hofu ya yoyote yatakayotokea huko. Lakini Uislamu haupo hivyo. Yaani uwepo wako wewe Muislamu uliye kuwepo hapa na nje ya hapa, yaani kitendo cha wewe kukubaliana na Uislamu, bado una deni ndani ya Uislamu. Uislamu umeusaidia kitu gani? Wewe una ushawishi gani juu ya watu Uislamu wa uheshimu? Yaani hilo ndio swali la wewe kutembea nalo maishani mwako. Ukilala ukiamka, ujitathmini, Uislamu hivi sasa unaheshimika. Je, na mimi ndani ya Uislamu huu nina msaada wangu, nimeusaidia Uislamu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaongeza ziada akasema, wathalithu ashafaqatu, tusio majeuri viongozi ambao tunaongoza Uislamu, lazima tuwe na sifa ya upole, lazima tuwe na sifa ya heshima. Lazima anayechukua nafasi ya kuamrisha wema ni lazima awe anatambua kwamba nitakutana na vichwa ambavyo vichwa hivyo sifanani navyo, havifanani nami, lakini nahitajika kwamba samalaizi yangu mimi, maisha yao yasiyotakiwa na Allah, na mimi nichangie sehemu ya kutoa jambo katika akili zao na nyoyo zao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaongeza kusema, ala man ya'muru billayyin watawaddud wala takunu fadhan ghalidhan lianna Allah ta'ala qala li Musa wa Haruna alayhima salatu wassalamu hina ba'athahuma ila Fir'auna. Ndiyo sifa ambazo wanazotakiwa kujipamba wale watu wenye kukataza mambo yasiyoleta manfaa kinchi, kidunia, kimaisha ya wanadamu. Ni lazima wawe na sifa ambayo kuamrisha kwao, kama Musa alivyoambiwa na nduguye Harun, mnaenda kwa Firauna ambaye tayari ameshakuwa naye ana sifa ya kujitangaza kwa watu, anayo sehemu ya yeye kuwa ni muumbaji. Sawa, msiende mkamvamia, nendeni, mkifika bisheni hodi, na mkikubaliwa, mkikataliwa basi msilete vurugu. Mkikubaliwa ingieni, mkikataliwa rudini, mjipange tena, mtafute siku nyingine ya kwenda kusema naye. Lakini mkipata kibali cha kuonana naye macho kwa macho, faqula lahu qawlan layyina, tafuteni maneno hata ya kumpamba pamba, tafuteni maneno hata ya kumfanya yeye kwanza akusikilizeni. Na sehemu ya kuamrisha mema, Allah alijua kwamba watakaofanya kazi ya kuamrisha mema watakutana na ujemedari ya wale ambao wao wanatakiwa kufanya mazuri. Ndio maana hata kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo kauli hii inawaheshimisha hawa ambao wanachukua dhamana ya wao kubembelezana na watu ambao hawajatimiza yale Mwenyezi Mungu anayataka wao wafanye, na wao wenyewe wanaendelea kufanya juhudi ya kuyatimiza yale Allah Subhanahu wa Ta'ala wayafanye. Mwenyezi Mungu aliwaambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana.
Ukiwalingania unaowalingania, tumia busara, tumia maneno ya heshima kwao, wape nafasi ya heshima yao walionayo, usiwavue nguo, usiwapeleke ulazima motoni, wala pia usiwashawishi ukawapa amani moja kwa moja wakaamini kwamba bado na wao wapo peponi. Watofautishie moto na pepo, na uwajulishe matendo yanayowafanya wende motoni na wende peponi. Hapo sasa maliza wewe, ondoka, waachie kazi ya wao wenyewe, yapi ya kuchagua. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ashafaqatu, upole. Lakini ala upole huo unamhusu nani? Man yaamuru billayyin, awe nao upole huo yule mtu aliye na dhamana kuamrisha wema ufanywe kwa njia ya wepesi, si kwa njia ya kubezana, si kwa njia ya kukatishana tamaa. Japo ni Waislamu na ni waumini, wasikatishane tamaa, waambizane vitu ambavyo yeye ameingilia kati kwa sababu ya kuona mwenzake yeye hajanufaika na Uislamu aliouamini. Bimaana yeye sehemu ya yeye kuwa kashatangulia kuamini, amuongezee kitu ambacho ndani ya matumizi yake ambayo akimalizia huko mbele ananufaika, lakini anakukumbuka wewe uliyemwamrisha zuri. Ndugu zangu katika imani, usikum wa nafsi bitaqwallah. Kazi niliyo nayo nisiwe tu kwa ajili ya kuwahusia nyinyi, hata na mimi mazuri nahitajika niyatake. Nisiwe kazi yangu kama ya yule mkata kigogo, lakini kigogo chenyewe anakikatia nyuma alikotoka, sio anakata mbele, anakata nyuma. Sasa emjalia, baada ya kukatika hiki kigogo unaanguka mti au pamoja na yeye? Ndugu zangu katika imani, tuna wajibu kila siku kukumbushana juu ya sala lenye umuhimu wa kubadilisha matendo tuliyonayo kwa sasa. Leo sisi mababa wanaume tumepewa sifa kuwa ndio watu ambao wanaopiga sachi majumba ya kujua uharibifu wowote unaoishi ndani ya majumbani mwetu. Lakini hapo leo tuna watoto wengi washaharibiwa, washabadilishwa njia ya matumizi, wanatumiwa wao. Watoto wetu washafungiwa njia ambayo njia hiyo ndiyo iliyokuwa na munasaba hawa wenye kuwatamani wapite njia hiyo, lakini watoto wetu pia wameshawishiwa kwamba wakitumia njia hiyo bado wanasoma. Kama wanasoma wameogopa wasipate mimba watoto, lakini wako tayari kumkosea Allah kwa njia ambayo wao hawana wajibu. Lakini hayo yote pia ukifuatilia sana ni ubize wa mababa. Hawana muda wa kukaa na familia zao kuweza kutambua ndani ya majumba yao kuna mapungufu gani. Hivi sasa ni watu imekuwa sawasawa kama vocha. Kuna watu hivi sasa wanao uwezo wa kujisifia kabisa, yani kwa kutembea reverse anaona vizuri sana, yani anaona vizuri sana kutembea reverse, yani kuiendesha gari kwenye mwendo ambao wala hata kama akiongeza spidi hana usalama, lakini yuko tayari. Unamtafuta nini Allah subhanahu wa ta'ala? Unamtaka nini? Alichokupa hujaridhika, hujatosheka, mpaka inafikia sasa unamwambia Rabbi, hiki ulichonipa mbona hakinifurahishi, lakini hiki ulichoninyima ndo nahisi kama wewe umenizuilia kwamba hapa ni sehemu mimi na uwezo wa kuishi na kuburudika. Burudika duniani, lakini tambua bado ghadhabu ya Allah kutokea siku hiyo umefanya, na mpaka unakwenda kutana naye hawezi kukutoa kwenye ghadhabu hiyo. Ndugu zangu, nakuhusieni Yale yaliyo mazuri yawe yetu ya kuyafanya, na yale ambayo ni mabaya Mwenyezi Mungu atulinde na atuepushe tusiweze kuyafanya. Wafaqani Allahu wa iyyakum lima yuhibbuhu wa yardahu warazaqana jami'an maghfiratahu wardahu. Inna ahsana ma sam'ahu al-'abdu wa wa'ahu kalamu man yujibu al-mutarra idha da'ahu. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun. Wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala ta'ala fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani 'anil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum wa sa'iril mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu inna Allaha fastaghfiruhu faya fawza lillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu sarmada ala nabiyyi khairi man qad wahda wa alihi wa sahbihi wa man tabi'a sabila dinil haqqi ghayra mubtadi. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Amma ba'd. Ndugu zangu, tukiwa tunaendelea katika suala zima la kuweza kupeana nafasi ya nyoyo zetu kuzipeleka na akili zetu kuzifikisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuhurumia sana, anatupenda mno. Na ukitaka kujua mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, idh arsalahu ilaykum rasulan minkum, ni yeye tu Mwenyezi Mungu kuona sasa kwamba hawa, ili niwaonyeshe kwamba nawahitaji nawapenda, nimewapelekea au awapelekee yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala mtume, tena mwanadamu kama wao, ambaye wasije wakaanza kutia mashaka. Tumeletewa wanadamu, tumetia mashaka. Tungeletewa majini, malaika, yangeongezeka mashaka. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si walimdai kwamba ya Rabbi, ewe Mola, umesema kwamba umetuletea nabii, lakini nabii mwenyewe umetuletea ni mtu kama sisi, yaakulu taam, anakula mavyakula kama sisi, yani ana mambo mengi, wayamshi ila alaswaq, anatembea kupita masokoni masokoni akapiga domo na sisi. Sasa kama ana uwezo wa kupiga domo na sisi, huyu nabii gani? Laula unzila alayhi malakun fayakunu ma'ahu nadhira. Mlete mwalimu mwingine ambaye nabii, ambaye nabii huyu awe katika sifa ya malaika, ili sasa akisimama Muhammad mbele, malaika aje aseme mbele yeye, amwambie rudi nyuma, mimi ndiyo nabii. Amuonye huyu nabii, kana kwamba yani wanatumia kwamba lugha hii kwamba aonekane Muhammad muongo, hivi vitu ametunga yeye, wala hajateremshiwa wahai, yani lugha yao waliyoikusudia. Na lugha nyingi za Mayahudi kwa Muhammad yani ni sehemu ya maisha yetu ya leo. Tambua mwanadamu mwenzio leo akikupa sifa mbaya na haunayo, yani amekutengenezea mazingira ufedheheshwe, udhalilishwe. Ndiyo maana ikaja lakabu ya wa kutamkiwa wewe sifa mbaya. Chukulia mfano, mtu akwambie wewe mwanga, wewe mchawi, inauma na iingie akilini, lakini ukionekana huko watu kila mmoja anajipisha na kuweka mbali na wewe, lakini bado sio maisha wanayoyataka wao, kwamba bado kama hivi unavyoonekana na mmoja mmoja usafirishwe mpaka wakuelewe wengi kwamba wewe una sifa mbaya.
Lakini kumbe usishangae hizo sifa mbaya zinakuja ni kwa sababu tu wewe ushajitoa katika sehemu ya kuamini mimi sina nafasi ya maisha kupoteza, ila isipokuwa natakiwa kutengeneza maisha yangu ya hapa duniani. Atakayenichukia ni sawa, lakini bora nichukiwe na wanadamu kuliko kuchukiwa na aliyeumba wanadamu. Hizo ndio hesabu za wanadamu, hizo ndio hesabu za wacha Mungu, hizo ndio hesabu za watu wenye thamani mbele ya Allah. Yaani wewe uko tayari umwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kuniheshimu mimi tu, lakini uko tayari wewe kuipoteza heshima ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pia kwa kupitia mimi mtu mmoja. Mwenyezi Mungu atulinde na hayo. Mwenyezi Mungu ajue na asimamie na aendelee kutusimamia kwamba mimbari hizi hatuhitaji vyenu mifukoni, tunahitaji akili zenu, mioyo yenu ifikie sehemu sasa iweze kuagana na kuachana mbali na wowote unaoitwa uasi. Ndiyo makusudio yetu na ndiyo matarajio yetu. Hata tukiwa vijijini, tukiwa mijini, hatuna kazi nyingine wala hatuna hesabu nyingine. Hesabu yetu wale ambao bado mioyo yao, akili zao hazijasafiri kwenda kukaa katika falme ya Allah, tunahitaji Allah watie taufiki waende wakaishi kwenye maisha hayo. Allah awaridhie wale ambao bado hawajafikia kuyafanya mazuri, na awape rahma zake wale watu ambao bado hawajafanya mazuri, awaongezee radhi na rahma wale ambao tayari washafanya mazuri, kwa sababu ya imani tu ya kuamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na yeye ndiye atakayefanya lolote linalowezekana kwa mwanadamu huyu. Ifikie sehemu Allah Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishe na sisi tuweze kuyafanya yale anayoyaridhia katika maisha haya ya duniani, na vituo vingine vilivyobakia viwe vyepesi na visiwe vizito. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda 'anil khulafai rashidin khususan minhum sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa Umar bin Khattab wa Uthman bin Affan wa Ali bin Abi Talib. Allahumma wa fil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwati. Allahumma ihdina bihudaka ويسر لنا في رضاك واجعلنا من الذين يعملون الصالحات ولا تجعلنا من الذين يعملون السيئات. اللهم اجعلنا مجتمعنا هذا مجتمعا مرحوما. اللهم اجعلنا مجتمعنا هذا مجتمعا مرحوما. اللهم اجعلنا مجتمعنا هذا مجتمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تجعل فينا في جميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل الباطل وارزقنا اجتنابه، برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واسألوه يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.